Kutokea maeneo ya Kongowe Mzinga, tuko na wanachama wa Dar es Salaam Africans na hapa tunapiga stori na afisa habari wa tawi la wakali wa Mzinga baada ya jana kushinda kule Dodoma, baada ya mtani wao kupotea pale Benjamin Mkapa kwa vyuma mbili, ameendelea kugawa utamu. Eh bwana, mambo vipi?
Bana, niko poa, niambie Mula Omari mwenyewe.
Ah, fresh. Naona mtani ameendelea kugawa utamu.
Mtani ameshakuwa sasa hivi chakula cha jalalani, kila mtu anaokota, kwa sababu tulikuwa tunawaambia timu yenu mbovu, timu yenu mbovu, walikuwa watuamini sisi Yanga Afrika, tukawaambia timu yao mbovu, lakini mwisho wa siku wanaanza kuamini tulikuwa tunakiongea nini, na tulikuwa tunaongea kwa faida kubwa, nataka wawe washindani wa kweli, ili watupe ushindani hata tukiwa kimataifa tuwe wa moto zaidi, lakini ambacho kwa tunakiwaambia kwa nakibisha. Sasa wameanza kuoshiana vidole wenyewe kwa wenyewe, wameanza kukataana, wanaanza kukataa makocha, wanaanza kukataa viongozi, lakini tuliwaambia timu nchi hii, timu iliyobaki kuwa kubwa ni moja tu, Yanga Afrika. Azam, Simba ni timu ambazo zinatupa ushindani sisi Yanga Afrika ili tuwe bingwa, kwa sababu Yanga ndio timu ambayo imeshajipambanua sasa hivi katika nchi, kuanzia uongozi wetu, kuanzia benchi la ufundi na wachezaji wetu, na moja kwa moja akiwa wako uwanjani, wao wanaonyesha moja kwa moja, akisha filimbi na ya mwisho ndo tunakosa ushindi, lakini wachezaji wetu tunaona kila tunavyocheza mechi, unaona wapo kwenye nini, kwenye ubora ambao tunauona sisi kama mashabiki, kama wanachama, unaturidhisha.
Jana wameanza kumkataa mpaka afisa habari ambaye alikuwa anawapa moyo na kuwapa matumaini, lakini wamemkataa naye.
Afisa habari wa klabu ya Simba yule kweli, yule naye tatizo, kwa sababu yule hataki kutoka mbele kuambia ukweli. Mashabiki wa Simba kila wakifungwa, yeye anakuja kuwapaka matope ambayo sio ya ukweli. Kama ameanza kugundua kwamba wana afisa habari ujanja ujanja, na imani kama ameanza mwanachama mmoja kumzungumzia afisa habari wao, wapo wengine watakuja kumzungumzia. Unajua timu inavyokuwa mbovu, afisa habari kila siku unavyoambia mashabiki wako kesho kesho kesho, mwisho wa siku nao wanachoka ule ukweli. Kweli atakiwa afisa habari ukae utetee timu, lakini timu yenyewe je, unaitetea inakupa nafasi wewe kama afisa habari naye kupata nafasi kupumua? Haya, mwatetea juzi umewafunga Mbeya City, timu ambayo shajifia jana wanakula chuma mbili. Wale wale ambao walisifia timu juzi, leo jana wanaikataa timu yao. Shida ya wenzetu hawana kauli ambayo wanakwenda nayo kwenye ushabiki wao, wanachama wao. Kila siku ni watu wa kubadilika, wajifunze kwetu sisi Yanga Afrika. Tukisema hatutaki, hatutaki, hata kama kiongozi tunamheshimu, lakini tukija mbele hatutaki, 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 hatutaki kweli. Lakini wao leo hivi, kesho hivi, mwisho siku ndio anakuta.
Bora Kitambala, Azam wamekuwa bora sana kwenye mchezo wa jana, zile dakika 10 za mwisho.
Ah, jana mimi nilitarajia kile kwa sababu ukiangalia uwezo wa mwalimu ambao alikuwa naye Azamu ni mwalimu mkubwa, hawezi kupoteza alama tatu mbele ya Selemani Matola. Selemani Matola ni mwalimu ambaye anajifunza na kila siku anakaa nyuma ya spika. Wanakaa watu mbele, anakuwa yeye mtu wa kuambia tu majungu majungu yake pale ili timu icheze. Lakini Ibenge zote dakika 45 akajua kabisa kawa Simba udhaifu wao uko hapa, akawaingiza wachezaji wake wawili tu wale ambao wana spidi, wamekula chuma mbili, hazina utata, safi kabisa. Wametoka pale, basi ya Mungu nzia watu wenye kamera alimchukua analia kama kafiwa na mzee wake ambaye ametangulia. Lakini mwisho wa siku ile Simba inayoaliza watu, lakini yale wanataka wenyewe wana Simba, kwa sababu hawataki kutaka kusema ukweli kwamba timu yao wale mbovu, yaani timu yao wale mbovu, utaka utaka, yaani wale timu yao mbovu, hata njia waliopitia kuingia kwenye makundi au kuna timu ambazo zile zenye ushindani, wale timu yao mbovu. Na ndio maana tukaja kusema tuna timu ya Gaborone kutoka Botswana wakasumbuliwa sumbuliwa, wakachukua nani kocha wake, aliwaambia sio kwamba kocha bora, nyinyi Simba wabovu na ubovu wake unazilika. Kila timu inapokutana nayo ngumu wanachezea hivi. Ndio ameanza Azamu. Azamu ashatoa biki la ligi kuu, klabu bingwa ametoa wale biki la wengine, mwisho wa siku sasa washakuwa wana malinda wako laini sasa hivi tunajipigia tu watu bwana, hatuna tatizo nao wale. Yeah.
Mnatamani mngekutana nao sasa.
Sisi wale muda wote na wakati wote, muda wote na wakati wote, yaani kwa timu ile aliyokuwa nayo sasa, mimi na imani wale hawezi kufanya marekebisho timu mzima, watachukua wawili, wataacha wawili, wataacha watatu. Wewe ndio wachezaji watatu wa Simba ndio watusumbue sie? Si vile vile tufanye mabadiliko, vile vile timu yetu ilivyo tunawafunga. Sababu sisi na timu yetu ya msimu uliopita ametoka mchezaji mmoja tu Aziz Ki na mwenzake Khalid Aucho. Bado timu sisi tunayo, hata ukituamsha kesho kutwa sisi tunatwanga tu wale. Ndio maana nakwambia kwamba sisi tuna uongozi ambao unaelewa, na ndio maana wakaamua, hawakuamua kuvunja timu viongozi wetu, wakaamua kuongeza baadhi ya wachezaji. Wachezaji wetu wote ambao walikuwa kwenye timu waliongezewa mkataba. Sasa wale Simba watachelewa sana kwa timu ambayo walikuwa nayo.
Kilio chao kinaonekana baadhi ya mashabiki wa Simba baada ya kilio cha Mangungu na Selemani Matola, wakamtupia mpaka makopo Matola wakisema yeye ndo mchawi ambaye anairoga Simba.
Shida ya Simba ipo kwenye uongozi wao. Ninavyodhani kubwa shida ya Simba uongozi upo kwenye uongozi wao, kwa sababu kama walimu watano wanakuja kufundisha Simba, afu mnasema kocha msaidizi huyo huyo, Maana yake wana maslahi naye Matola, sio kwamba ana uwezo wa kufundisha. Kama ingalikuwa kwa uwezo wa, mimi sina imani kwamba walimu wote wanaokuja wanakubali Matola awe msaidizi wao. Mimi sina imani hiyo. Yanga Afrika kama nakumbuka, tulifanya mabadiliko ya kocha. Baada ya kutoka Romain Folz akaja yule kocha Malawi, sawa? Watu wakauliza, mmemfukuza kocha, mmemfukuza Romain Folz, mmeleta kocha msaidizi kutoka Malawi Patrick Mabedi. Yeye kocha mkuu atavyokuja, viongozi watoka wazi walisema kwamba kocha mkuu aliyokuja tutamwambia tuna kocha msaidizi, akitoa mapendekezo yake tutaendelea naye, akisema na kocha wake msaidizi atakuja naye sitamsikiliza. Achokifanya nini kocha wetu Pedro Gonzalez akawaambia mimi na kocha wangu namba moja huyu kama msaidizi, lakini nitakuwa naye kama msaidizi wangu namba mbili. Na ndio mwalimu anatakiwa. Wao wanaambia makocha wote waliopita Simba wanamuelewa Matola kwa msaidizi wao, lakini yule ni kocha wa viongozi ambaye anaficha nini maovu ya viongozi. Mwanzo alikuwa Juma Mgunda, Juma Mgunda kashajielewa sasa hivi, timu likiwa bovu ukimpiga Simba anakuambia ah, ni hapo siji. Mwisho wa siku hata yeye naye atafuta mafanikio. Yeye kila siku anakuwa nyuma ya spika tu, mziki unapigwa mbele. Kwa nini hataki kuondoka Simba? Akaenda wapo kina Maxime. Leo Ahmad Ally yule pale anaonekana kocha mkubwa sababu anafunza ligi Tanzania. Yeye kwa nini hataki kutoka?
Kwa nini mnamlazimisha Matola atoke Simba wakati ndiyo sehemu ambayo anapata ulaji wake na maisha yanaenda?
Wewe unaniuliza mimi kwa nini au Simba wenyewe anamwambia atoke?
Na wewe ambaye unamzungumzia kwamba unataka Matola aondoke.
Mimi nazungumzia mashabiki wa Simba ambao wamepiga kelele kuhusu Matola. Nimekuambia shida ya Matola sio yeye, shida ipo kwenye uongozi wao. Wajiulize kwa nini Matola aondoki, kila siku wanaondoka wageni na wasaidizi wao. Maana yake kwamba yeye ni kivuli cha viongozi, na hata yeye anatakiwa afike sehemu haya mawazo afike sehemu ajitathmini, atoke Simba akatafute malisho yake. Nimtolea mfano leo Ahmad Ally alipigiwa simu, kwa ninavyosikia kwenye tetesi, alipigiwa simu na viongozi wa Simba, njoo Simba uje kwa msaidizi. Akawaambiaje? Mimi siwezi kuja kwa msaidizi, kama mnahitaji nipeni timu, uwezo ninao. Si yule ambaye kaja Tanzania, hata kama akifungwa, lakini bado anaonyesha kwamba ni mwalimu ambaye anajitambua, na nina imani kama atakuwa na msimamo ile, enda hapo Simba akapewa timu kubwa fundisha, sababu si unajiamini. Lakini wewe mwalimu ndani ya miaka 7 8, wewe msaidizi, na msaidizi wenyewe unakuwa namba 3. Kila mwalimu anakuja na msaidizi wake. Akija mwalimu anafukuzwa yule msaidizi wake na kocha mkuu wanafukuzwa. Yeye yupo. Yeye shida ipo kwake yeye, shida ipo kwa viongozi. Kama naamua kusafisha benchi, safisha ile benchi nzima. Lakini kama ushasema viongozi hawa waondoke, wewe baki. Yeye atafanyaje? Ule ndio ugali wake, mwache apige kidali.
Wamemwambia mpaka mheshimiwa mwekezaji wao kwamba aangalie namna gani na yeye ya kujitathmini kwa mwenendo wa timu jinsi inavyoenda.
Mohamed Dewji achezi mpira. Labda mtuambie kama atoi hela. Yaani hakuna tajiri ambaye anacheza mpira. Kama atoi hela sawa. Sina tajiri wetu Ghalib Said ushabona anacheza mpira. Yeye anatimiza kile anachotaka. Na ndio maana akawaambia mechi hatucheza, akaenda kwa wachezaji akawaambia milioni 500 hii hapa. Mkiwafunga tu asubuhi hela inaingia. Kilichotokea tukawafunga. Baada ya kuwafunga hela zilipatikana. Unaona? Kwa hiyo bosi anatakiwa afanye mambo kama yale. Lakini usema sijui kibwesi wao acheze sijui nini. Binafsi kwetu sisi Yanga Afrika hiyo haipo. Bosi anakaa pembeni anatimiza majukumu yake, wachezaji wanapambania timu.
Kwa quality ya Simba unavyoiona na ukiangalia quality ya Dar es Salaam Africans ambayo imebadilika kutoka kwa Romain Folz na kuja kwa Pedro Gonçalves, inaonekana ni mbingu na ardhi kwa hivi sasa.
Simba tumewaacha katika kuandaa kikosi tumewaacha, japo kwamba lazima tukubali kwamba Simba ndo mpinzani wetu mkubwa katika ligi ya Tanzania, lakini Simba tumeacha kwenye management. Kwanza tumeacha kwenye management, kwenye uongozi. Uongozi wa Yanga uko stili zaidi, na ndio maana wanafanya mambo yao kwa uhakika ya kurupuki. Ni mtapiga kelele waandishi, wachambuzi, mtapiga kelele, lakini lao la kulifanya nalijua wao. Lakini viongozi wa Simba shida inapoanzia, kwa mfano kama Pakato amefunga kaanza kulaumu wachezaji wao, Mpanzu aondoke, sijui nini, mwisho wa siku wanakwenda kuwafunga je Tanzania, wanakwenda kuwafunga Mbeya City. Kuna mtu alisema Mpanzu aondoke pale. Na maana timu ambayo kuanzia viongozi mpaka shabiki hajulikani wanakiongea nini na wanakitaka nini. Kwa hiyo Yanga kusema Simba tumewaacha mbingu na ardhi, tumewaacha kati kidogo, kwa sababu ndio timu ambayo kila wanakuwa nafasi ya pili, maana tumewaacha kwenye asilimia sisi tuna kama 100 au na kama 60 hivi, umeelewa? Ndio maana tunaacha asilimia 40 ambayo wao wanapambana nazo, lakini hawezi kutoboa kwa uongozi ule ambao walikuwa nao. Si timu ya urithi.
Baadhi ya mashabiki wao wamekata tamaa na mbio za ubingwa rasmi, wameanza kutema bungo mapema. Hii unawashauri nini? Bado waendelee kupambana ama wazidi kudidimia? Maana kauli zilizokuwa zinatoka kwamba kwa ubingwa tena basi hawauoni.
Mimi nadhani ubingwa wa Simba uko mikononi kwa Yanga Afrika. Yaani sisi tukikosea sisi Simba anaweza kupata ubingwa, lakini tukiwa kwenye ubora wetu tuliokuwa nao Kama tulivyokuwa ndani ya miaka 3 mimi tutachukua ubingwa, kwa sababu sisi hatutengezi timu. Sisi tunaboresha timu yetu kila mwaka. Mnatukosoa fulani yule mbovu, tunaboresha timu yetu. Wao wanatafuta timu ya kuja kuidondosha Yanga. Yaani wao kwanza watengeze timu ya kuja kuidondosha Yanga ndipo wafanye mafanikio. Je, lini waliopata mafanikio? Kwa sababu sisi kama na Yanga sasa hivi ubingwa ushakuwa tayari unatunogea, na ndio maana kila mwana Yanga anataka kuhakikisha apambania Yanga iwe bingwa. Wao sasa waje kupambana kwanza Yanga ije kwa chini yao leo kwa uongozi ambao tulikuwa nao, timu ambayo kila mwaka inachukua wachezaji watatu wanne ambao kuja kuboresha kikosi, watasubiri sana, yaani watasubiri sana. Kisha hii miaka 10 ubingwa hii wasipofanya mazao nachukua kweli kwa hali jinsi walivyo hivi. Alafu inavyoonekana Simba hata vijana wao ambao wanaweza kawapa kwani kusema kwamba watawapa timu ile timu waipambanie. Yaani sisi Yanga tuna mfumo gani? Kwa sababu kila kiongozi anakuja Yanga anakuja na vision mpya, anakuja moja kwa moja, huyu anakuja kutuongezea kitu. Bahati nzuri wenzetu hao watu hawana kwa watapata tabu sana. Maana hata kwenye uongozi wa Yanga sasa hivi wazee ambao kwa washauri wewe, mpaka leo Simba mimi nazaliwa nakuta Mzee Magoli, mpaka leo kiongozi Mzee Magoli. Mangungu sio kitu wa uongozi wenyewe wanaanza kumpigia kelele, lakini wanasahau mwenyekiti wa bodi Mzee Magoli bila anakabidhiwa bodi yuko Bunju, anafanya interview ya kwanza, aliwaambia wana Simba, Simba hii tukifungwa tusimlaumu Mangungu, tulaumiwe viongozi wote wa Simba. Sasa mbona kila wakifungwa hao Mangungu, Mangungu au jina lake baya au afuatilie interview za viongozi wao.
Labda jina lake ni fupi, linaweza kutamkwa kwa haraka sana.
Ah, lina magoli refu ndio na kilizosi magoli nayo refu lile. Inawezekana. Basi wakumbuke kule ndani ya Simba kiongozi sio Mangungu tu. Wapo wengi na wale wote wabovu. Wale viongozi wa Simba hata kama kaa kundi zima lile, lakini viongozi wa Yanga tisa tu wanafanikiwa.
Wanalalamika uwanja umelogwa, ndio maana Dar es Salaam Africans mmekimbia ule uwanja, na inasadikika mechi ya Simba na Yanga ambayo mwenyeji atakuwa Yanga, hiyo mechi haitachezwa Benjamin Mkapa. Wameanza kulia hapo, wanaona ni wazi mechi mnaipeleka Zanzibar, uwanja umeharibiwa, uwanja umefukiwa pembe tatu.
Labda nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji, kwamba Simba walipofikia sasa hivi uongozi wa Yanga wanauogopa. Mimi nakumbuka na shabikia mpira kindakindaki Simba na Yanga uwanja wao unakuwa huu mmoja, lakini hata leo Yanga Afrika waamue kwenda Meja Isamuhyo, Simba watakimbia. Simba watafanyaje? Watakimbia. Ina maana leo viongozi wa Yanga wala mwashika pabaya.
Mpaka Meja
Nakwambia watakimbia. Yaani wale Simba wako tayari kucheza na Yanga uwanja mmoja kwa mashindano yoyote. Umeelewa? Hawa tukubali. Wewe jiulize, alikuwa anatumia KMC. Tukaenda KMC, wamefanyaje? So wamechimba. Mimi nakwambia leo viongozi wa Yanga wasema tunakwenda Meja Isamuhyo. Wale wanachimba. Wanachimba wale. Lakini sio nini? Wajua viongozi wa Yanga. Sisi tumwazidi kwenye pichi tu wale. Wala siogope, si mambo haya ya ulozi hatujaachana nayo. Sisi tunapiga kwenye pichi. Tuna wachezaji ambao wanaamua. Wewe mwenyewe umeona jana sabu tatu zile zilizofanywa pale na mwalimu. Kila aliongezwa pale kama aliyotoka. Timu inatakiwa iwe vile. Huwezi kuwa na timu tu sema akitoka fulani hivi leo wale Simba kumuimba Morice Abraham. Simba ile ilivyo. Yaani Morice Abraham inaonekana star. Yaani wa kuimba mtoto kama yule. Wewe unavyoona uko sawa wale. Wale washavurugwa.
Kusema hawana wachezaji ndio maana wanamuimba Morice Abraham.
Nakwambia kitu kingine sasa, nakwambia kitu kingine ambacho nyinyi hamkijui Yanga Afrika. Jana mbona namba mbili katwanga nani?
Bwana Shomari.
Kibwana nani?
Bwana
Kibwana nani? Shomari. Namba tatu wao toka amempata mtoto Anthony Lingo, kuna siku amepumzika. Yule Kapombe mbona apumziki kule? Luchu si yupo kule. Sasa Yanga Afrika sasa tuko hivyo. Jana Izali Mwenda kamboe kidogo nani afya yako vizuri, kaa pembeni. Wewe Kibwana twanga. Kilichotokea nini?
Hayupo Baka, hayupo Mwamnyeto.
Ndio nakwambia utajua wewe Mzize anauguza goti. Lakini bado Yanga Afrika na shine. Umeona? Kwa ndio ujue sisi tumetengeza timu kwanza. Na uweze kutengeza timu kwa uongozi mbovu. Lazima uwe na uongozi. Wewe unakuwa na kiongozi anakwenda mazina anachukua mali anazima kwa wachezaji bwana huyu kiongozi yuko hivi, sisi mapambane wale. Kwa hiyo sisi tumwacha kuanzia kwenye uongozi, mashabiki, wanachama watakimbia sana. Tutawafuata Meja Isamuhyo. Tutawafuata Meja Isamuhyo. Wakirudi KMC tutakuja KMC. Wakitaka wame nchi, waende Kenya, Rwanda, sio kwa twende. Lakini kwa hapa ndani tumewashika babaya.
Wakienda Rwanda si kama wameenda kwenu tu.
Ah, huko ndo hawaendi kabisa huko. Huko ndo hawaendi kabisa. Labda waende Kenya kwa sababu amechukua Bajaber. Kwani Bajaber jana hakucheza?
Hakucheza.
Kwa nini? Si walimuimba star pale Meja Isamuhyo. Si walimuimba pale star Meja Isamuhyo. Eti timu ishajifia ile Mbeya City haina mwalimu haina nini. Wewe kocha makipa ameenda kusimamia timu. Unashindwa kuwafunga. Kadi nyekundu yenyewe amepewa dakika 5 tu. Wao wametoka pale wanashangilia Bajaber Bajaber. Mpe mechi ya jana ile. Tuone kama Bajaber kuna mali. Wale wauni wanavogonga kule nyuma kila walagoga walomba mabeki wa adhabu kwa hey!
Atatorosha paja huyu, atakuwa shida.
Mamba Himid Mao.
Haya, mkami yule ninja. Ndio maana yule ameitwa ninja. Akuruhusu yule uende. Lakini si umeona Azamu, utawachekecha wale, mtawakataa. Wale mtawakataa wale.
Bwana Sadio Kanouté amewafunika wote pale kati.
Ndio shida yetu Tanzania kwa wachezaji kwa mdomo kwamba huyu hana uwezo, ndio Ibenge ambaye njoo tufanye kazi. Tumeona kufanya kazi na Ibenge pale. Lakini tumilishwa matango pori hapa na waandishi, mashabiki akaja upepo pwi, wakamwacha Mwambenge ambaye njoo, haya wapo tembea nao. Kichotokea alipoingia Akaminko, Saaduni, timu imeshaini, wanafunguka na mashabiki mabeki wa Simba Manu, wale wanaweka tu nda. Nda. Mpaka na mwananchi watu wanalia tu, bwana mzee analia rafiki yangu.
Unataka kusema Saduni alikuwa kipimo cha umri wa Shomari Kapombe?
Yule akashachoka, wewe utake usitake. Yule akashachoka. Yaani yule akashachoka, alafu yule kaumwa sana. Unaelewa? Unajua kuna umri lakini kuna kupitia kwenye majeraha. Yule Kapombe ashaumwa majeraha makubwa. Amepambana palipofika pale panatosha. Ila mwenyewe yule kusema mimi basi hawezi kusema sasa nataka maokoto. Kama timu haujitathmini atacheza yule kila siku. Atacheza Bangala, sio unajua Bangala yuko wapi Yanga Afrika? Mkoko kwenye ubora wake yuko wapi? Hiyo ndo Yanga. Yanga mchezaji kwa tukuelewi tunakumanua hata kama una uwezo. Na wewe kaa pembeni aje mwingine.
Yule Shabalala ambaye huyu ambaye unamzungumzia wewe amechoka, Shomari Salum Kapombe, maana yake anaweza akaachwa na Simba alafu nyie mkamchukua akaja kuonekana kijana kwenu nyinyi, maana mna kawaida hiyo ya kuchukua wachezaji ambao
Yule atubebi. Yule atubebi. Yule atumchukui hata kama ile ubora gani pale alipo, atumchukui yule. Yule kwanza hatufai hata kidogo.
Baba Esther.
Sisi tunanusa hatari huyu mwenzetu. Tunaangalia kwanza huyu mwenzetu.
Kwani Mkude alikuwa mwenzetu?
Hujui. Mpaka Shabalala. Hivyo hujamuona jana Shabalala. Wewe kumwona Shabalala timu inaongoza, yupo kwenye benchi ana dance kama klabu bingwa finali. Wewe hujamuona jana bila kupiga kile chuma. Ndio kwanza ana dance, ajua hii ngoma tayari hizi tatu. Kwa hiyo wanafanya kazi nyumbani kwake ndio alipokuja. Kwa sababu tunajua maisha. Sisi tulichelewa kumchukua akawa anamzuia zuia, mwisho wa siku amepata sehemu ametoka. Kaja nyumbani kwake furaha kama zote. Sasa huwezi kuamini kama ana miaka 30 yule. Anawaka mtoto, anawaka. Ndio famasiara Yanga timu ambayo kila ndio nikwambia siku moja Yanga Afrika unaweza ukajiona kawaida, lakini ukija Yanga unapewa ukubwa. Sasa sisi ni ambaye mkubwa. Kaa Yanga tule matunda.
Shukrani sana.
Asante sana.